Ugonjwa wa Mpox umefika nchini Sweden na Pakistan, hii ikiwa ni mara ya kwanza kuripotiwa nje ya bara la Afrika tangu Shirika la Afya Duniani WHO litangaze virusi hivyo kuwa dharura ya afya duniani, na hii ni baada ya zaidi ya watu 15,000 kuambukizwa huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama tunavyoelezwa kwenye taarifa hii.
Ndani ya wiki moja, kupitia kamati yake maalumu, Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza virusi vya Mpox kuwa dharura ya kiafya ambavyo hivi sasa vimetangazwa kuingia nchini Sweden. Shirika la Afya nchini Sweden limethibitisha aina ile ile ya virusi ambavyo vimeenea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu Septemba 2023, ambapo mtu mmoja jijini Stockholm amepatikana na virusi hivyo, ikielezwa aliambukizwa alipotembelea miongoni mwa nchi zenye maambukizi makubwa barani Afrika. Mtaalamu wa magonjwa Magnus Gislen ameeleza kuwa mtu huyo ameendelea kupatiwa huduma huku nchi hiyo ikiwa na utayari wa kutambua, kuwatenga na kuwatibu watu wanaopatikana na Mpox ili kudhibiti ugonjwa huo. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, mlipuko wa ugonjwa huo umesababisha vifo vya watu 548 tangu mwanzoni mwa mwaka huu, huku ripoti ya Wizara ya Afya nchini humo ikirekodi maambukizi kwa watu 15,664. Maeneo yaliyoathiriwa zaidi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Kivu Kaskazini, Kivu Kusini, Tshopo, Equateur, Ubangi Kaskazini, Tshuapa, Mongala na Sankuru. Nako Pakistan, Wizara ya Afya imetangaza maambukizi ya kwanza virusi hivyo vya Mpox, wakieleza kuwa aliathiriwa ametoka katika nchi za Ghuba. Taarifa za kitaalamu zinaeleza kuwa ugonjwa huo wa virusi vya Mpox ni wa kuambukiza unaosababishwa na virusi vinavyosambazwa kwa binadamu na wanyama walioambukizwa, lakini pia unaweza kuambukizwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine kwa kugusana kimwili. Ugonjwa huu husababisha homa, maumivu ya misuli na vidonda vikubwa vya ngozi vinavyofanana na majipu. Ahimidiwe Olotu, Azam News.